Kwa kuiheshimu kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni maji kwa usalama wa chakula, ni dhahiri kuwa maji yanachukua nafasi kubwa sana na hasa katika uzalishaji wa chakula na kilimo kwa ujumla. Lakini kwa Mary Kamuyu maji si uhai tu bali ndio aushi yake. Kamuyu mwenye umri wa miaka 25 ni mkurugenzi katika kiwanda kidogo cha kutengeneza maji ya chupa yajulikanayo kama Droplink hapa katika mtaa wa Witeithie mjini Thika. Mwanadada huyo alilelewa na mzazi mmoja, alichochewa na changamoto za kimaisha na kutumiwa mbinu zote ili kujikimu na kujitafutia riziki yake ya kila siku.
Kwa sababu sasa nilikuwa naona yes, niko na music ndio inanipa pesa, but sisikii kwa roho yangu bado kama niko fulfilled, I have to do something else. So nikafungua biashara ndogo huko River Road. Nimeanza River Road. Watu wanasema River Road ni mbaya lakini huko ndio nimetoka. Nikauza DVDs kidogo kidogo, nikaenda hivyo nikaanza kuuza viatu na nguo. Nikaona sasa hizi vitu za kutegemea kutoka nje zinaleta shida kidogo, kwa sababu bei unapata inaongezeka, mara unakosa customer anataka kitu fulani na hauna, hujui kwenye utakitoa, lazima uongojee mizigo ifike Kenya. So nikaamua kufungua maji, na ndio sababu nilianza na maji.
Licha ya kuwa ana kipawa cha kuimba, hilo halikumzuia katika kutimiza ndoto yake ya kibiashara. Shughuli zote za kutengeneza na kuyatia maji hayo katika chupa inatekelezwa hapa katika kiwanda hiki, huku akisaidiwa na wafanyakazi wachache. Maji hiyo inapitia katika mashine hizi na kisha kuchujwa. Kinachofuata huwa ni maji hayo kuwekwa katika chupa na kufuatiwa na shughuli ya kufunga vifuniko kwa ustadi maalum. Nembo za kampuni hiyo huwekwa pamoja na kuiainisha muda wa matumizi kabla ya maji hayo kuharibika. Kamuyu pia huwatengenezea wateja wake nembo maalum kulingana na matumizi ya kibiashara au hata sherehe maalum. Kamuyu amewadhihirishia vijana wenzake kuwa kazi ni kazi, almradi upate riziki.
Naomba vijana wa siku hizi wajikakamue, waende huko nje, kama wako na pesa kidogo, nunua kitu, anzia na familia yako, wauzie, waambie mimi nauza hii tai, na kama umenunua 50 bob nauza na 100. Anza na familia yenu, itaanza kukusupport. Enda kwa marafiki, waambie unauza kitu fulani, unauza wallet, nauza kitabu, unaenda unanunua huko na wholesale moja moja tu, unakuja unauzia.
Na je, maono na lengo lake katika kazi hii ni ipi?
Target yangu ya kwanza ni kuemploy more youths, kwa sababu youth ndio wanakuanga na nguvu ya kufanya kazi.
Kamuyu amedhihirisha umuhimu wa kujituma ambao natija yake ni kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Mary Kamuyu mwenye umri wa miaka 25 ameelezea kindakindaki na bayana ule msemo wa akili nywele na kila mtu ana zake. Na sasa mkurugenzi huyu mwenye kiwanda kidogo hapa mji wa Thika amesema ili kuwafikia maono ya 2030 hana budi kuwapatia vijana walio mitaani ajira. Nikiripotia makala maalum ya Bongo la Biashara kutoka mji wa Witeithie hapa Thika, nafahamika kama Hussein Mohamed